Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Hao tena shara Yesu aliwatuma, akawaagiza akisema, akisema,
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Katika njia
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
hao tena shara Yesu aliwatuma, akawaagiza akisema, akisema,
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Katika njia
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Vita, chuki, uchungu na hasira, hayo ni baadhi ya mengi maovu, kinyume cha maagizo yake Baba Mungu. Uwe mwanafunzi nawe taona amani. Vita, chuki, uchungu na hasira, hayo ni baadhi ya mengi maovu, kinyume cha maagizo yake Baba Mungu. Uwe mwanafunzi nawe taona amani.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Katika njia wala.
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Katika njia
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Hakuna amani kwa mtu anayeiga njia za mataifa. Iga imani, umoja, utakatifu na upendo. Hakuna furaha kwa mtu anayeiga njia za mataifa. Iga imani, umoja, utakatifu na upendo.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Katika njia wala.
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Katika njia wala.
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini.
Wahubiri nimewamaliza, sijui nani ataniokoa tena.
Say, oh dear, I've finished all the preachers. I don't know who will deliver me again.
Wahubiri umewamaliza, lakini Bwana Yesu hujamumaliza, yeye bado ni wa kuokoa.
I've gone to all preachers, but Jesus Christ, you have not completed him. He's still of salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Umemaliza wahubiri, lakini Yesu hujamumaliza.
You have finished all preachers, but Jesus, you have not finished him. He says, love.
Anasema penda, Usiwe na uchungu.
Do not have bitterness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Labda wewe unapenda kidogo kidogo, hupendi sana, hufuati sana.
Maybe you are loving halfway. You don't love very much. You don't follow very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akikukwaza huna roho ya kuachilia.
If somebody offends you, you don't have that heart of pardoning.
Na Bwana Yesu alisema achilieni nanyi mtaachiliwa, sameheni nanyi mtasamehewa.
And Jesus said, you should pardon and you shall also be pardoned. You forgive and you shall also be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah. Do not judge and you shall not be judged.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Labda unafika mahali una mtu hujamsamehe, maana alikukosa mwaka jana, ukimuona roho yako inashituka.
So maybe you reach to a point, you have somebody you have not forgiven because he offended you last year, and when you see him, you feel that you are astonished.
Sasa wewe hujapenda sana wewe.
Then you have not loved very much.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujapenda sana.
You have not loved much.
Bwana Yesu hata alipotukanwa hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
Jesus Christ, when he was abused, he never returned the abuse. He gave it to him who judges rightfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafika mahali unajilipiza kisasi mwenyewe, huko kunaitwa hupendi sana, wafuata kweli, lakini unafika mahali unasita.
But you reach a point, you are revenging. That is now called, you don't love very much. You are following really, but then you reach a point of hesitation.
Anasemaje? Tusomee tena.
Then what does he say? Read for us again.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high because he has known my name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa huyu amekaza huyu, hata yale ambayo amefanyiwa na jirani
So because this one has insisted, even those things have been done to him by the neighbor,
ni ya kuwa hata amzire kabisa, hata asimsalimie kama zamani.
is for him to boycott him completely and not to greet him at all like before.
Lakini bado akiamka asubuhi
But when he wakes up again in the morning,
anaenda kwa jirani wenyewe hapa, mumeamshwaje na Mungu?
he goes to the neighbors knocking here, how are you?
Hata wao nao wanashangaa, jirani huyu leo aseme hodi wenyewe hapa, hata anisalimie na vile tulivyokosana jana.
Even they're also surprised. This neighbor today to come say knocking here until he greets me. And we offended each other yesterday.
Atasema huyu ana Mungu huyu, si yule wa jana huyu.
Then he said, this one has God. It's not the one of yesterday.
Amen.
Amen.
Unakaza
So you insist on loving, loving the neighbor.
kupenda jirani, maana Bwana Yesu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana twapenda ndugu.
Because Jesus is saying, we are coming out of death and going into life because we love brothers.
Na anasema Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And he says, Paul, look diligently to have peace with all men.
Amen.
Amen.
Wewe una mmoja huna amani naye, hicho ndio kizuizi cha mema yako, hupendi sana.
But then you have one you have no peace with. That is the hindrance of your good. You don't love very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafika mahali wa sita, unafika mahali wakosa kufuata.
You reach a point and hesitate. You reach a point you don't follow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hufikii uzima kamili.
That's the meaning. You're not able to reach the complete healing.
Lakini anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
But he says, seek diligently to have peace with all men.
Na Bwana Yesu akasema katika Mathayo, ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
And Jesus said in the book of Matthew, be clean-hearted, because you shall be able to see the Lord.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are the ones who are clean-hearted, because they will be able to see the Lord.
Moyo safi kama uliokuwa ndani ya Petro.
A clean heart, like that one which was in Peter.
Hata ameambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani.
When he was told, go behind, you are the devil, his heart was clean toward Jesus.
Moyo wake ni safi na Bwana Yesu. Anajua huyu Bwana Yesu huyu.
He knew that Jesus, even telling me, go back, you are a devil, still that was love to him.
Hata kule kunaambia rudi nyuma ni shetani, bado ni pendo kwake, bado anamfuata, anamfuata.
So he still follows him. He still follows him.
Hakuacha kufuata, anajua hata kuonywa hivyo ni Mungu pia.
Still follows him. He knows to be rebuked that way is also God.
Maana Mungu alisema tuonyane.
Because God said we should warn one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuacha kufuata, maana ameambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani.
He didn't stop following because he had been told, go back, you are a devil.
Akajua nimekuwa shetani kweli, maana nimenena sio ya Bwana Yesu.
He knew that I have become a devil because I've spoken words which are contrary to Jesus.
Nimetoa kisu
I have brought up, drawn my club, and I've cut the ear of somebody.
na kukata sikio mtu, na Yesu yeye halipizi kisasi.
And Jesus does not revenge.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakubali pamoja na kuita shetani, bado akafuata, akapenda hivyo hivyo.
So he accepted. Together being called a devil, I will continue following and loving.
Yesu akiangalia nyuma anaona ndiye huyo Petro anakuja.
When Jesus looked behind, he saw Peter coming behind him.
Mwisho akamwambia njoo Petro, njoo, nimeona wanipenda.
Eventually said, come. Peter, come. I have seen that you love me.
Je, unanipenda?
Then do you really love me?
Akasema ndio.
He said, yes.
Ninakuuliza, Na Bwana Yesu amejua ananipenda huyu.
I'm asking you. And Jesus knew that he loves him.
Akamuuliza karibu mara tatu, ninakuuliza Petro wa Yohana, je, unanipenda?
He asked him 3 times, I'm asking you, Peter of John, do you love me?
Akasema ndiyo Bwana.
He said, yes, Lord.
Mimi ninakuuliza, je, wewe unanipenda?
I'm asking you, do you really love me?
Akasema wewe wajua,
Then he said, you bear witness,
maana wewe wajua moyo wa mtu, hata mawazo yake.
because you know somebody's heart, even his thoughts.
Kama sipendi wewe unajua, nisaidie kutopenda kwangu.
If I don't love, then you know. Then assist me in not my loving.
Akaniambia asante, lisha wana kondoo zangu sasa.
Then he said, thank you. Now feed my sheep.
Amen.
Amen.
Na wewe kutoka leo hutaitwa Petro tena, utaitwa jiwe, na juu yako kanisa litajengwa.
And you, from today, you'll no longer be called Peter. You'll be called a stone. And upon you, I build my church.
Shika funguo hizi, uombalo duniani mbinguni limesikiwa, na ulifungalo duniani limefungwa mbinguni.
Take the keys here. Whatever you pray on earth, it is heard in heaven. And whatever you bind on earth, it is also bound in heaven.
Anapewa funguo kwa nini?
Why is he given the key?
Maana alifuata kwa kupenda sana.
Because he followed with great love.
Hata alipoitwa shetani bado akapenda hivyo hivyo, akapenda mhubiri wake huyo huyo.
And when he was called the devil, but he continued loving. He really loved his preacher.
Wewe ukikemewa utazira hata salamu.
But when you are rebuked, you are going to boycott even greetings.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema huyo amenidharau.
You said this one has despised me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana husikii mema.
That's why you are not able to read the good thing.
Kwa hivyo wamfuataje Bwana Yesu?
So how do you follow Jesus Christ?
Je, ni kwa kupenda?
Is it with love?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifuata mhubiri hutaokoka, lakini unafuata la Yesu lile analolihubiri, maana mhubiri anaweza geuka, lakini yale akwambiao yale ambayo ni ya Bwana Yesu uyafuate kwa kupenda na kwa imani, Yesu yuko pamoja na wewe.
If you follow the preacher, you will not be saved. But you follow the word of Jesus, the one that is being preached, because the preacher can change. But the word that is telling you, which are the words of Jesus, if you follow them and with love and by faith, Jesus is together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na hata ukachelewa baraka, na hata ukachelewa uzima,
Hallelujah. And even if you delay in getting your blessing, even if you delay in getting your life, but it still come.
utakuja tu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja hata katika dhiki, ukipita katika dhiki utasikia una moyo wa tumaini, maana huko peke yako, uko pamoja na Mwokozi.
It will come. Even if you pass through tribulation, you feel that you have the heart of hope because you are not alone. You are together with the Savior.
Yeye anafanya kazi na wale wapendao
And He is working together with those who love.
na wale wamfuatao kwa kupenda.
And those who follow Him in love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani na kwa pendo anafanya kazi pamoja nao.
By faith and by love. Then He is working together with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ndio maneno haya Roho anatupa kupitia na mtumishi wake.
That's why this word, the Spirit of God is giving us through His servant.
Ndio mimi nasema hivi, tutapokuwa na mwaka mpya wa baraka nyingi, baraka nyingi, baraka nyingi, baraka.
That's why I'm saying this. We are going to the new year with great blessing.
Atafutaye kazi atapata, atafutaye mwana atapata, ambaye hajaolewa ataolewa.
Whosoever is seeking for employment will get it. Whosoever is looking for a child will get it. Whosoever is not yet married will be married.
Huo mwaka ujao huo.
The next year.
Amen.
Amen.
Asiye na mahari atapata.
Whosoever has no dowry will get dowry.
Amen.
Amen.
Atakaye kujenga atapata mlango wa kujenga,
If you want to build a house, you get a door that will enable you to build a house.
maana tuliitwa tuwe na mema
Everyone will get good things so that God can be glorified.
ili Mungu atukuzwe. Haleluya. Ndio maana vile vizuizi vinaondolewa na Bwana Yesu.
Hallelujah. That's why the hindrances are removed away.
Kule kupenda, kutopenda kule ndio kizuizi kikubwa.
They are moved away through love. That is the greatest hindrance.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Kumbukumbu la Torati 28:47.
You read for us. Book of Deuteronomy 27.
Utumikie Mungu kwa furaha, kwa pendo.
Serve God with joy, with love. He says, and because you didn't serve me with joy and gratefulness, then you are going to serve hunger and nakedness.
Anasema nawe kwa sababu hukunitumikia kwa furaha na shukurani, haya utatumikia njaa na uchi. Maana watumika kweli, wafuata kweli la Mungu, lakini si kwa furaha, si kwa kupenda.
Because truly you are serving, you are following the word of God, but not with joy and not with love.
Tusomee Kumbukumbu la Torati 28:47.
You read for us. Deuteronomy chapter 28, verse 48, 47.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness And with gladness of heart for the abundance of all things. Therefore shalt thou serve thine enemies, which the Lord shall send against thee, in hunger, in thirsty, and in nakedness, and in want of all things. And he shall put a yoke of iron upon thy neck until he have destroyed thee.
Umetumika kweli, hata ukitembea wasema na mimi sinafanya kazi ya Mungu, lakini mbona sioni baraka?
You have served really. Even if you delay, you say, but I'm doing the work of God, but why am I not seeing the blessing?
Maana waifanya kweli, lakini kwa majuto.
Because you are truly doing the work, but through regret.
Ni kama nilivyokushuhudia jana, tunapokuwa kambi hii tunamtumikia Mungu wa missionary
It's like the way I testified to you yesterday. When you are in this camp, we are serving the God of missionary.
na baraka ziko, lakini inategemea waifanya kazi ya Mungu, kama ni kufagia, kama we ni fundi wa kujenga au wa kupaka rangi, wa kufagia mtaro, wa kuchoma chuma, ufanye hiyo kazi lakini kwa furaha.
And the blessings are there. But depends, you are following the work of God, maybe sweeping, or if you are a mason, or maybe a painter, or maybe sweeping the trenches, or those who are doing welding work. You do that work with gladness.
Amen, si kwa majuto.
Amen. Not through regret.
Ni kazi kazi unalima.
It is work. You are doing it.
Amen.
Amen.
Wakati wa kulima na kupanda ni jua kali, ni katika mvua, lakini wapalilia, kesho utakuja vuna.
At the time of cultivation and planting, hot sun, or maybe during the rain, but when you are weeding, tomorrow you are coming to reap.
Amen.
Amen.
Utakuja kuwa na uzao ambao hauombiombi chakula.
You are coming to have some harvest that does not hunger for food.
Maana Daudi alisema, mimi nimekuwa tangu kijana
Because David said, I have grown from the time I was a youth until now I am old.
mpaka sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba.
I've never seen the righteous being forsaken or his generation asking for food.
Amen.
Amen.
Mwenye haki ni nani?
Who is that righteous man?
Ni mtu afuataye la Mungu kwa furaha.
Is the one who follows the word of God with joy.
Leo wewe watabika hapa kijana, amen, lakini ukafanya kazi kwa moyo, kesho wanao na wajukuu zako, haleluya, haleluya, utakuja waona ni watu
Today you have trouble here. You are a youth. Amen. But if you can do this work with gladness, and tomorrow your children and your grandchildren, hallelujah, hallelujah, you are coming to see them as people, even if they have no good employment, but then they don't steal anybody's property.
hata kama si kazi za maana, lakini hawaombi cha mtu. Yule atakuwa mfanyabiashara pale, na yule yuko sokoni ana kibanda, na yule mwingine anaruka na ndege.
That one will be doing business there, and that one is at the marketplace having a stall, and that one is flying with the aeroplanes.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hangoji tu ati mtu amletee kitu,
He doesn't wait for somebody to bring him anything.
na watu wakifilisika,
And when people go bankrupt, amen, what shall we eat?
amen, utakula nini? Lakini watakuwa wafanyabiashara,
But they will be business people.
haleluya, na wengine ni wakulima na wana vitalu vya tomato,
Hallelujah. And some are farmers, and they have portions of planting vegetables.
hawategemei mtu.
They're not depending on anybody.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wajukuu wako na wanao, haleluya.
Your grandchildren and your sons. Hallelujah.
Maana wewe una wakati ulitabika kufuata Mungu aliye hai wa missionary, yeye wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, ulimfuata kwa furaha, haleluya, hukujuta.
Because there's a time you got trouble following the living God of missionary. And Abraham, Isaac, and Jacob, you followed him with gladness. Hallelujah. You never regretted.
Hivyo wajiwekea akiba mahali nondo hali, mahali nondo hali, mahali ya nondo hali,
That way you are putting into account a place that no weevils eat.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mkiwa hapa na mfanye kazi ya Mungu kwa furaha, muifanye kwa bidii kama huko nje,
That's why when you are here and you do the work of God with gladness, and you do it wholeheartedly like you are doing it outside.
haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu mchungaji alikuwa akasema, Rimba, tufanye kazi ya Mungu kutwa
Someone called Mchungaji used to say, Rimba, let us do the work of God during the day, and in the evening, the wage is faith.
ni imani. Umeifanya kutoka asubuhi mpaka jioni, ikifika hiyo jioni kutwa yake ni imani.
You have done it from the morning until evening, but when the evening comes, that evening is faith.
Nikamwangalia, ufanye kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, kutwa uamini Mungu atanibariki, ataniokoa.
Then I looked at him. You do the work from the morning until evening, and in the evening, the wage is believing in God. He'll bless me. He will save me.
Amen, haleluya.
Amen.
Na ufanye hivyo kwa kupenda, kwa kupenda, kwa kupenda, kwa kupenda.
Hallelujah. And you do that with love, with love, with love, with love.
Kesho utaona unaitiwa kazi mahali ile unayoitafuta ile.
Tomorrow fine, you have been called for a work somewhere. The work that you are looking for.
Unaambiwa kijana, ile kazi ulio apply sasa njoo sasa.
You are told, young man, the work that you applied for now come.
Unaaga wazee kwa amani.
Then you bid your elders farewell.
Sasa mimi milango yangu imefunguka, Ya ile mlioniombea, unaambiwa haya, amani ndugu.
The The doors are open now. The thing that you prayed for me, and then you're told, peace, brother, go.
Wengine nao wanakuja kufanya kazi nao, wakingoja Mungu milango yao ifunguke.
And also others are coming to do the work, waiting for God to open their doors.
Lakini wewe uko hapa, wataka tayari baraka zijae, huna kungoja.
But then you are here. You want blessing to be abundant. You don't have to wait.
Amen.
Amen.
Hata waweza kulala mpaka saa 3.
Even you can sleep up to 9 o'clock.
Mwingine anaweza kushinda kwa nyumba amelala, hata mseme, je, ndugu fulani yuko hapa?
One can stay in the whole house the whole day until you ask his brother so around.
Kumbe yuko hapa, yuko huko amelala huko, na kazi ziko hapa hapa.
And he's there sleeping. And there are so many works to be done here.
Amen.
Amen.
Sisi hatuna sheria kama ile yako wenye ujuzi nayo huwezi kufanya, haiko.
We have no any law here. If that worker you have cannot do it, then you go together with those who are constructing.
Unaungana na wenye kujenga. Ufundi ya kujenga hakuna, unaungana na ya kupaka rangi, maana zote ni kazi za Mungu.
The artisans of construction out here, then we begin painting. Because all that is the work of God.
Kwa furaha, milango yako kesho na wanao kesho na wajukuu zako kesho, watakuja kwa watu wasiotegemea mtu,
With joy. And tomorrow, you find that tomorrow, you are coming to be people who don't depend on anybody.
hawataomba omba.
They'll never borrow from anywhere.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema hivyo hiki chuo, Zaburi inasema hivyo.
That's what the Bible says. The book of Psalms.
Daudi anasema, mimi nimeishi tangu kijana mpaka saa hii sijaona mwenye haki ameachwa na njaa,
David is saying, I have lived from the time I was a youth until now. I have never seen the righteous being forsaken, or maybe his generation asking for food.
wala uzao wake ukiombaomba. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama hawana elimu ya kufaa, watafungua mabiashara.
If they don't have enough education, they'll begin businesses.
Biashara haina elimu, hata hujui kusoma, lakini wajua kuregeshea mtu chenji, unaweka duka lako.
Business has no education, even if you don't know anything. But you can return somebody's change. Then you are able to do the business.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wajukuu wako na wanao watakuja kuwa warithi wa tabu zako leo.
Your grandchildren and your children will come and inherit of your problems today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hamjui hiyo siri. Amen.
Amen.
Mkifanya hii kazi kwa furaha hii, mhubiri ahubiri kwa furaha, lakini oh, mimi mbona mimi nyumba yangu inaanguka na hawaniangalii?
If you do this work with gladness, the preacher is preaching with gladness. But oh, why is my house falling down?
Akina nani wa kuangalie?
Then who are people there to look for you?
Mungu aniangalie, Mungu aniangalie, maana aliyeniajiri na aliyekuajiri wewe ni Mungu wa mwanzilishi.
God to look for you. God to look for you. Because the one who employed me and the one who employed you is God of the founder.
Uifanye hii kazi kwa imani, kwa kupenda, kwa kungoja, kwa kukaza.
And do this work by faith, with love, with waiting, with waiting.
Kesho mema yatakujia.
Tomorrow, good things will come to you. You read for us that verse.
Tusomee hapo tena. Haleluya.
Hallelujah.
Leo kuna baraka nyingi hapa.
Today we have great blessings here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutatoka hapa kila mmoja amejazwa pumzi ya furaha na amani na kupenda.
We'll come out of this place, everyone has a breath of peace and blessing.
Tusomee.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Amen.
Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart for the abundance of all things, therefore shalt thou serve thine enemies, which the Lord shall send against thee, in hunger and in thirsty, and in nakedness, and in all want of all things, and he shall put a yoke of iron upon thy neck until he have destroyed thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule afuataye la Mungu kwa kupenda.
The one who follows the word of God with love.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wafika mahali wajuta, wafika mahali wasita
But then you reach a point and regret. You reach a point and hesitate.
kufuata mtumishi wa Mungu, kuamini la Mungu.
Following the servant of God, believing the word of God.
Mimi namuomba Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary anijalie kupenda.
I'm praying the God of the founder mother and God of missionary to enable me, hallelujah, to follow with love, to follow with love.
Haleluya. Kufuata kwa furaha, kwa kupenda. Mwanzilishi alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu sio kukosa,
And the founder used to say, getting late in getting something does not mean you have missed it, provided you're following the word of God, as everyone is following.
mradi wewe unafuata la Mungu tu kama watu wafuatavyo. Kama wakitoa milioni zao na wewe mia yako usizuie, mia yako na wewe usizuie, utafika kwa zile baraka walizozifikia.
If they give their millions and you have 100, don't stop it. You don't also hinder your 100. You'll be able to reach to the blessing they have already reached.
Maana si walifikia kwa makubwa haya,
Because they reap because of the big things.
walianza kwa madogo.
They began with the small thing.
Amen.
Amen.
Leo wamefika kutoa mamilioni, na wewe usiseme wangoja milioni au wangoja laki.
Today they have reached by giving millions. But don't say you're waiting for a million, or maybe you're waiting for 100,000.
Uwe mwaminifu na ile 100 yako moja na zile 100 zako 5, ufae jirani, utoe sadaka, utoe zaka, tena kwa kupenda.
Be faithful with your 100 shillings and you are with your 500 shillings, and you benefit your neighbor, and you give it as alms, give it as tithe, and with love.
Amen.
Amen.
Bila kuwazawaza, sijui zaenda wapi.
Without much thinking. You don't know where it is going.
Sisi tunamtolea Mungu aishie hai.
We are giving it to the living God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utafika kwa zile biashara kubwa kubwa.
Tomorrow, you'll be able to reach to those big businesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaanza kuuza tu kioski ya tomato kidogo, uone kesho imekuwa groceries, kesho imekuwa supermarket, kesho unayo Mariakani, ingine Malindi, ingine Mombasa, ingine Voi.
You have a stall of vegetables. Tomorrow it becomes a grocer. Tomorrow it becomes a supermarket. Another one in Mariakani, another one Malindi, one in Mombasa, another one in Voi.
Umekuwa businessman woman.
You have become a businessman or woman.
Amen.
Amen.
Kesho badala ya kwenda na gari wafanya kuruka na ndege, maana hata Kisumu biashara iko,
Tomorrow, instead of traveling with cars, you are flying with aeroplanes. Because even in Kisumu, there are businesses.
na utaenda na gari utafika saa ngapi?
And what time will you arrive there when you go by bus?
Mambo ya kulala hapo Nakuru hapo mpaka asubuhi, unaenda Mombasa.
You go to sleep in Nakuru there until morning. You go to Mombasa.
Amen.
Amen.
Moi International Airport, maana tikiti ya ndege ni nini?
Moi International Airport. Because what is the fare? Air.
Haleluya. Na wana nao wamebarikiwa, watoto nao hakuna atiaye mwenzake mzigo.
Hallelujah. And your children are also blessed. There is nobody who is a liability.
Baba ana vyake, watoto nao wana vyake, na wajukuu nao wana vyao.
The father has his own properties, and the children have their own properties, and the grandchildren have their own properties.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnakuwa wafadhili wa kanisa.
So you become sponsors of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, mtapenda Mungu?
Do you love this God?
Je, mtamfuata kwa kupenda, kwa furaha?
Will you follow him with love and gladness?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ye yuko Mungu amwanzishi ndani ya mtumishi wake.
He is available. God of the founder, he said, the servant of God.
Yuko ni wa kubariki, tena ni wa kuokoa.
He's there to bless you, and he's there to deliver you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye yuko anafanya kazi na wapendao, na wapendao.
He's there. He's working with those who love and those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ishara ndogo ndogo, ishara ndogo ndogo ni za mtu ambaye hana kupenda sana, ni za mtu mwenye kuchukizwa.
But this small sign, small signs are for somebody who does not have great love. It's somebody who is offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupona kidogo kidogo ni kwa mtu asiyependa sana.
Small healing belongs to those who love very little.
Mara anafika mahali anajuta,
At one time you reach a point of regretting.
anasema kutubu dhambi ni aibu.
You say repenting this sin is shameful.
Anasema mtu kama mimi nivute kiti mimi niseme hili, Mungu nisamehe.
You say a person like me, then I pull my chair and I say this. Oh God, forgive me.
Hata wewe unajua.
And you also know
Amesita huyu, anajiheshimu yeye.
this one is hesitating. He's honoring himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamheshimu shetani kuficha unyonge wake.
You are honoring the devil, hiding your weakness.
Na Paulo akasema, mimi sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
And Paul said, I'm not ashamed of the gospel because it's the power of God that brings salvation.
Haleluya. Sasa utaona kwa sababu unachukizwa,
Hallelujah. But because you find that you are offended,
uzima wako utakuwa kidogo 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 kidogo, maana unapenda kidogo kidogo.
your life will be halfway, halfway and halfway, because you also love halfway.
Lakini akazaye kupenda, amen, ata baraka nyingi, baraka nyingi, baraka nyingi.
But whosoever insists in loving, amen, will have great blessings and great blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo, alafu tumalize na Mathayo huyo huyo.
Read from the book of Matthew, and then we finish up the book of Matthew.
Mathayo 13 54 mpaka na 8.
Matthew 13,
Siku moja Bwana Yesu akaenda kuhubiri area ya kwao kule alikozaliwa kule.
54. One day Jesus Christ, he went to preach at his hometown.
Haleluya. Kule kwake na Yusufu baba yake, ambako watu wanamjua.
Hallelujah. Where Joseph was, where people know him.
Baba wanamjua, alikuwa mchonga mbao.
They know their father was a carpenter.
Akaenda huko akasema, wacha leo nikahubirie wa kwetu,
So he went there. He said, let me to go today, go and preach my natives.
wa nyumba ya Yusufu baba yangu.
He went to Joseph, his father.
Akaenda akahubiri, ikafanyika miujiza, lakini kidogo,
So he went there and preached. Miracles were done, but few.
maana wale watu walisema,
Because those people said, what?
si huyu ni mwana wa Yusufu huyu, Yusufu yule mchonga mbao yule tuliyekuwa naye hapa, anakuambia maneno gani anayotuzungumza?
He's the son of Joseph. Joseph the carpenter, who were together with us here. And what is he telling us today?
Tena hana elimu yoyote huyu.
And he's not educated at all.
Wakachukizwa.
So they were offended.
Kinasema chuo haukufanyika ishara nyingi, ndogo sana, maana hawakuamini, hawakupenda.
The Bible says no many signs were done there. Very few signs. Because they didn't believe. They didn't love.
Ndio utaona Mkristo aliye ndani ya kanisa, lakini ishara ndogo ndogo, kupona kudogo kudogo, huyu hapendi sana, huyu ana mahali anachukizwa, huyu ana mahali hajasamehe jirani.
That's why you see a Christian inside the church, but small sign, small healing. This one does not love much. There is a place is offended. There is a place that's not forgiven.
Jirani alimkosa tangu mwaka jana, jirani alimkosea tangu mwaka jana, hajasamehe mpaka leo.
A neighbor offended him yesterday. From last year, he has not forgiven him.
Anasema mtu yule na watu wale, na Bwana Yesu anasema samehe nawe utasamehewa, achilia nawe utaachiliwa.
He's saying that man and those people. And Jesus is saying, forgive and you shall be forgiven. You pardon and shall be pardoned.
Kwa sababu unapenda kidogo, unachukizwa na neno samehe.
So because you love little, you are offended of the word forgive.
Utaona na wewe nawe unasamehewa kidogo kidogo.
You find that you also, you are forgiven a little also.
Leo uzima, kesho hakuna amani, maana hujaachilia.
Today life, tomorrow there is no peace. Because you have no pardon.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Bwana Yesu akafundisha watu, akawaambia, mnapoomba semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lije, mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni.
And Jesus told the people, he told them, when you pray, say this, our heavenly Father, may your name come, and may your will be done on earth as it is in heaven.
Utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe watu makosa yao.
Forgive us our transgressions, as we also forgive those who transgress upon us.
Haya, wewe wataka usamehewe?
And now you want to be forgiven.
Kuponywa kamili ni kusamehewa.
To have a complete healing is forgiveness.
Wewe bado hujasamehe, hata umezira kazi na ndugu zako mlikuwa mnafanya pamoja,
But you have not forgiven. You are boycotting the work, and their brothers, you are working together with them.
wasema shauri yao, ule umoja umeukataa.
You are saying it's upon them that you are refusing the unity.
Maana mwaka jana walikufyolea, wakunenea mabaya,
Because last year they ridiculed you, and they spoke evil of you,
na ulikuwa mwanachama mzuri.
and you are a member of them, very nice.
Amen.
Amen.
Hata unafaidika hapo hapo.
And you are getting benefit there.
Leo umejaa uchungu.
But today you feel the bitterness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hapo, ni parefu lakini soma hii polepole.
You read for us. It's a bit long, but read it all the same.
Mathayo hiyo 13 54 mpaka na 8.
Matthew chapter 13, verse 54 to 58.
Na alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yule aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
And when he was come into his own country, he taught them in their synagogues as so much that they were astonished and said, Whence has this man this wisdom and these mighty works? Is not this the carpenter's son? Is not his mother called Mary, and his brethren James and Joseph and Simon and Judas, and his sisters, are they not all with us? Whence then has this man all these things? And they were offended of him, because Jesus said unto them, A prophet is not without honor, save in his own country and in his own house. And he did not many mighty works there because of their unbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Anahubiri wao, wanasema huyu ni mwana wa Yusufu huyu na Mariamu yule tuliishi naye hapa,
He's preaching to them, but they're saying this is the son of Joseph and Mary who are living with us here.
amepata wapi elimu hii?
Then where has he got all this knowledge?
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakufuata la Mungu.
They didn't follow the word of God.
Ni mwana wa Yusufu kweli na wa Mariamu yule mujuaye, lakini haya anenayo haya yanatoka kwa Mungu.
Okay, son of Joseph truly, and of Mary, the one you know. But the word he says are coming from God.
Hawakuyafuata, hawakuyaamini.
They didn't follow them. They didn't believe in them.
Kinasema chuo ishara ndogo zilifanyika pale, si kama kule nje alikopokelewa.
The Bible says small signs were done there. Not like outside where I had been received.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe nawe mhubiri wamfananisha na nini?
And who are you likening the preacher like?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sura yake waiona ni kama ya nani?
His countenance, like who?
Kuongea kwake unakuchukulia kama kwa nani?
And his talking, like who?
Kuvaa kwake wakufananisha kama kwa nani?
And his dressing, like who?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anakosa kupokea neno kwa hilo tu.
One is not receiving the word because of that.
Anaangalia mhubiri, anasema yale macho yake yakoje na ule mdomo wake ukoje, hata ile la kuokoa halipokei.
He's looking at the preacher. He said, and how are his eyes? And how is his mouth? He doesn't even receive the word of salvation.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Petro akamwambia yule mtu pale mlangoni,
So Peter told that man at the door,
haleluya, tutazame sisi, fedha na dhahabu hatuna, haleluya, lakini kwa jina la Yesu simama utembee.
hallelujah, look at us. We have no silver and gold. Hallelujah. But in the name of Jesus, stand up and walk.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mtu akajaliwa kupokea.
So that man was unable to receive.
Hakusema Petro huyu ni watu hawana elimu.
He didn't say this is Peter who has no education.
Haleluya. Ni watu wasio na elimu.
Hallelujah. These are people who are unlearned.
Walisomea wapi Biblia?
Where did they study? Where did they study the Bible?
Kusomea Biblia sio nguvu za Mungu.
Studying the Bible does not mean you have the power of God.
Ni elimu kweli utapata ya historia ya Biblia, lakini nguvu wa Mungu zaja kwa Roho Mtakatifu.
That is knowledge you are getting or history of the Bible. But the power of God comes because of the Holy Ghost.
Bila huyo hakuna muujiza utafanyika.
Without that, there is no miracle that will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mbona miujiza iwe michache michache?
So my beloved brothers, why should we have few miracles?
Mbona kupona kidogo kidogo?
Why to be healed halfway?
Wachukizwa wapi?
Where are you offended?
Je, ni maonyo?
Is it because of word of warning?
Je, ni mafundisho?
Is it because of the teachings?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akujalie kupenda sana, uwe na pendo lile la kukaza.
May God enable you and love much. You should have that love and insisting in loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa kuwa huyu amekaza kunipenda, nami nitamuokoa na kumuweka mahali pa juu.
He says, because he has insisted on loving me, I'm going to deliver him and I'll put him on a high place.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na hata kesho yeye anataabika, lakini uzao wake ndio sisi tuko hapa, maana yuko mtu aliyetabika, mwanzilishi akatukanwa mengi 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 na mama mwanzilishi.
And here tomorrow, he's getting trouble, but his generation, that's why we are here. Because there is somebody who got trouble, the founder, and he was abused. Many, many abuses. And the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu zao sisi tumetulia leo, tuwarithi wa amani,
All the trouble, we are not today settled. We are in a home of peace.
tuwarithi wa amani.
We are inheriting the peace.
Yuko mtu aliyepitia magumu,
There is someone who passed through the difficulties to be insulted, but he insisted on loving.
kutukanwa, lakini akakaza kupenda, akakaza kupenda.
He insisted on loving.
Ameanzisha kanisa, watu wanakuja fanya choo kubwa hapa,
He had begun the church. People are coming to relieve themselves there.
wanafagia, wanaenda kupiga makofi.
They sweep it. They begin clapping.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo sisi hatufanyiwi choo hapa.
Today we are not sweeping people's stools here.
Haleluya. Tumerithi amani na heshima, lakini yuko mtu aliyetabika,
We are inheriting peace and honor. But then there is a man who got trouble.
ametuachia urithi wa uzima kwa kutabika kwake.
Now he has left to us the heritage of peace because of his trouble.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini wewe hutaki mambo magumu magumu, unataka rahisi, hutaki ufikie kwa kikwazo,
But you don't want anything difficult. You want cheap things. You don't want to go to offenses.
unachukizwa.
You are offended.
Lakini Mungu akujalia kupenda sana, umfuate Mungu kwa kupenda sana, kwa furaha, utaachia urithi watoto wako.
But may God enable you to love very much and to follow God with lot of love and with gladness. You are going to leave the inheritance, your children.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatakuwa watu wa kuombaomba.
There will not be people who will be borrowing.
Ndio Daudi anasema, tangu ujana mpaka leo sijaona mwenye haki wangu akilala njaa, wala uzao wake ukiomba omba omba omba.
That's what David is saying. From the time of my youth up to death, I've never seen any righteous man sleeping without food or his generation borrowing here and there or begging here and there.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Sijaona mimi.
I've never seen.
Anasema hivi maana alipenda Mungu.
He's saying that because he loved God.
Kwa yule apendaye, kwa yule afuataye, kwa kupenda, kila mmoja awe na chake cha kutolea Mungu.
To those who love, to those who want, with love. Everyone to have his own property that he can offer to God.
Amen.
Amen.
Kila mmoja awe na chake cha kutolea Mungu, alafu unaongezewa na baraka za wandugu na wadada.
Everyone to have his own thing that he can offer to God. And then blessing come upon you from brothers and sisters.
Amen.
Amen.
Huko ni kuongezewa, lakini kila mmoja Mungu atafungua milango, awe na juhudi lake.
That is now to have an increment. But everyone, may God open the doors, or
Asiye na biashara apate biashara.
whosoever has no business to have a business.
Haleluya. Ndio nawaambia mkipokea maneno haya, mwaka huu ujao huu utakuwa mwaka wa mambo mapya.
Hallelujah. That's why I'm telling you, when you receive this word, this coming year, it will be a year of new things.
Yale unayowaza ni kufungua biashara upate kwa jina la Yesu.
The things you are expecting is to open up a business that you get it in the name of Jesus.
Na yale uyawazayo yale, uwe na irrigation kwa shamba lako, hata uchimbe kisima, umwage maji ukipanda tomato na kila kitu, ili ufadhili kanisa.
And the things you're thinking about, that you should be irrigating your farm until you get food. That you irrigate and plant tomatoes and everything, so that you can give it to the church.
Pata kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile biashara ile unayoiwaza na yale mabaraka utakayo, maana umejaliwa kupenda sasa.
And that business which you are thinking about and those blessings you want, because you have been able to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeponywa kule kuchukizwa.
And you are healed of that offense.
Pateni kwa jina la Yesu.
Then you receive in the name of Jesus.
Nyote mnaotazama popote pale mlipo, maadamu umekubali, mimi nimeishi humu wokovuni, mtu wa kuchukizwa chukizwa, na umekubali kule moyoni, sasa nitafuata Mungu wa mwanzilishi kwa kupenda.
All of you are expecting, wherever you are, provided I've accepted, I have lived in salvation, a person is offended over time, and you have agreed in your heart, I'm going to follow the God of the founder mother with love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijana, umeamua maisha ya humu porini porini basi,
Young man, you have decided life of bushes every time is end.
wataka baraka, kazi nzuri, na Mungu anaona hii 100 ya kibarua tayari wahonga wasichana,
You want to get a good job, and God is saying, only one way of getting employment, you are bribing people.
atakupaje kazi kubwa?
Then how will he give you a good job?
Amen.
Amen.
Lakini leo kama umeamua niitwe mjinga, lakini nitamkiri Yesu kuwa Bwana, nitaacha anasa, nitaheshimu wazazi, nitarudi kupenda sasa.
But if today you have decided, let me be called a fool, but I'm going to confess Jesus to be the Savior. I'm going to leave all these pleasures. I'm going to honor my parents. I'll go back and begin loving now.
Pata haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
May you receive your heart desire in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mnaamini hilo?
Do you believe that?
Na wewe usiye na mtoto, maana umeishi na mumeo, mara wamdharau, mara wasema huyu ni mume gani?
And if you have no child, because you have lived with your husband, at one time you scorn him, at the time you say, what type of husband is this?
Na uzazi unakuja kwa kupendana.
And giving birth will come if you are loving each other.
Uzazi hauzuliwi na laana.
Giving birth is not hindered by curses.
Amen.
Amen.
Lakini wakaa na mumeo kwa moyo wote, kwa roho yote.
But you're staying with your husband with all your heart and all your spirit.
Mbona wako humu town humu?
Why are they in the town here?
Amen.
Amen.
Wamejaa hata kuoga hawaogi,
They are there, so many, they're not even taking bath.
na wanazaa watoto.
And they are giving birth.
Hata ukiwaangalia hivi, hawa ni laana tupu hao.
If you look at them,
Laana tupu huyu mama huyu.
these are full of curses.
Amen.
Amen.
Lakini ana mwana amebeba.
But then he's carrying a child.
Maana akimwendea yule kichaa mwenzake hamtoi makosa, hasemi wewe hujaoga mwaka mzima.
Because when he goes to his fellow insane man, he does not correct him. He says, you have not taken bath for the whole year.
Hata kule kunuka vibaya anaona kama ni poda.
Even that stinking, to him that is perfume.
Amen.
Amen.
Wanakaa pamoja kwa moyo wote, kwa akili zote, mtoto anazaliwa.
So they stay together wholeheartedly with all their understanding. Then they get a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe hapo umeziungama zote, tena mema hayaji.
But you have confessed all the curses and the child is not coming.
Maana ukikaa na mumeo waona mimi nizae mtu sura namna hii,
Because when you sit with the husband, you say that, should I get a child the face like this one?
hata kule kutembea kwake unakutoa makosa,
Even you are correcting the way he walks.
kuongea kwake wakutoa makosa, maana hupendi waishi na mtu huna furaha naye.
You are correcting the way he speaks. Because you don't love. You are living with somebody you're not glad with.
Hicho ndicho kizuizi cha mema.
That is the hindrance of your good.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu alisema zaeni mjaze nchi,
Because God said you give birth and replenish the earth.
lakini wakaa na mtu unamdharau, humupendi.
But you're staying with somebody you're scorning. You don't love him.
Uzazi ni ahadi ya Mungu.
Then giving birth is a promise from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiyo laana iko, lakini 90% uzazi ni ahadi ya Mungu.
Truly curses are there, but 90% giving birth is a promise from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa watu wanaopendana.
To those who love each other.
Waweza kuona nyumbani watu wanatangana makofi,
You may see in the house, people are fighting every time.
lakini mara wameshikamana, twende twende, wamesameana tayari.
But at one time they hold each other, let's go. They are forgiving each other.
Wakienda kwa ile njia ya kuzaana, hakuna anayehukumu mwenzake.
So when they go to that way of giving birth, there is nobody judging the other.
Yale makofi ameyasamehe yote.
They have forgiven everyone, they are clapping.
Amen.
Amen.
Hayuko pale kwa nia mbili, hayuko na mumewe kwa nia mbili, ati huku anaonyeshwa Yohana angekuwa mume wangu,
She's not there double-minded. She's not together with her husband double-minded. Now that is to show, had John been my husband, then that joy of being with your husband
ile raha ya kukaa na mumewe inamujia, maana amevuta sura ya mwingine.
is coming because you have brought another countenance.
Hupendi sana.
Then you are not loving much.
Amen.
Amen.
Ndio kizuizi chako hiki.
That is your hindrance.
Maana wakaa na mtu hupendi sana, unakaa naye lakini wavuta sura ya mwingine,
Because you are living with somebody you don't love. You are living with him, but then you have another face in your heart.
na laana umezungama zote, dhambi yako hupendi.
And you have confessed all the curses. Your sin is not, you don't love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mimi nawaambia hivi,
That's why I'm telling you this.
Mwaka huu utakaoanza, ukaamua kupenda, baraka ni zako.
The coming year, if you decide to love, blessings are for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Hakika Mungu ni yule jana, Yesu, na leo na hata milele, na leo na hata milele.
Surely, God is the same yesterday and today and forever. And today and forever.
Ndio tayari tumeshaomba kwamba kwa vile wewe umeamua kupenda sana, haleluya, pata haja ya moyo wako, na wewe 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 pata haja ya moyo wako, na kila mmoja apate haja yake.
That's why we have already prayed that because you have decided to love very much, hallelujah, receive your heart desires. And you also receive your heart desires. And you also receive in your heart desires. And you also receive your heart desires. And you also receive your heart desires. And you also everyone to get his desires.
Na wewe unayesikiliza popote pale ulipo, so long as umejaliwa, umekataa kuchukizwa, amen, kila mmoja apate.
And you also listening wherever you are. So long as you have been enabled, you have refused to be offended. Amen. Everyone to receive.
Hata mimi nami ni wa kwanza, nina haja nyingi na kwa imani nimepata.
I'm also the first one. I have so many desires. And by faith I've received.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tufurahi tena tumsifu.
Tuamini kwake,
Haya, weka kii ile nzuri. Mungu wa zamani ndiye huyo tunayemwabudu.
Our old God is the one we are worshiping.
Hii neno la Mungu ni mpya kila siku na halitazeeka milele na milele, linaokoa milele na milele.
The word of God is renewed every day. And it never gets old forever and ever. It delivers forever and ever.
Amen. Haya, tuimbe.
Amen.
tufurahi tena tumsifu, sote tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Wapendwa, tufurahi tena tumsifu
Sauti, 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 sauti.
Mungu wetu wa zamani, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda. Oh, tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Sote tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Tumsifu, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa kupenda, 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 tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, oh, tumfuate kwa furaha, oh, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, Kwa kupenda.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, missionary na mama, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Tunakushukuru Baba kwa neno lako tangu Jumatano mpaka leo ulilolituma kupitia na mtumishi wako, nawe umelinena kwa usahihi kwa watu wako Baba. Umeona wanakufuata wewe Bwana Yesu, neno lako kwa kusita, kwa kuchukizwa, ndio maana ishara haziandamani na wao kamili. Nawe uliwaita wawe na amani, wawe na baraka tele tele, maisha yao yawe na amani na watoto wao. Na ninaamini Bwana Yesu umewaponya kule kusita, kule kutopenda, umeponya kila mmoja, kijana kwa msichana, mzee kwa mama, kila kutopenda kulikokuwa moyoni mwa watu wako. Naamini Mungu wa mwanzilishi umeponya watu wako kule kusita, kule kupenda, umemjalia kila mmoja, umempa kupenda, umempa furaha ya kukufuata wewe, umemponya kule kutopenda. Asante Baba kutenda, na ninaamini Bwana Yesu kila mmoja anaenda kuanza mwaka mpya wa kupata haja za moyo wake. Baba, wanaenda kukutumikia wewe upya. Kila moshi moshi moyoni umeuponya, maana wewe umetimiza, umefungua watu wako. Asante kutimiza. Hebu wapendwa,
I beloved
amini ya kwamba
believe that
kizwa kutopenda, Bwana Yesu amesamehe na ametuponya na ametuokoa.
not loving, Jesus has forgiven you, and he has healed us, and he has delivered us.
Kilichobaki tunyoshe mikono juu, tumwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako ulilompa mtumishi wako, maana uliniona ninakufuata wewe Bwana Yesu kwa kusita, kwa kutopenda, ndio maana sioni ishara kamili.
What is remaining? We lift up our hands and tell Jesus, thank you for your word, which you have given to your servant. Because you have seen, I'm following you, Jesus Christ, with hesitation and with no love. That's why I'm not seeing the complete sign.
Lakini umwambie Bwana Yesu asante kwa kuniponya kule kutopenda, kwa kuniondolea kule kusita, kwa kuniondolea kule kuchukizwa, na kunipa kukufuata wewe kwa furaha, kwa pendo na kwa imani.
But tell Jesus, thank you for healing me not loving, and removing all the hesitation, and removing all the offenses, and enabling me to follow you with love and gladness and by faith.
Na umwambie Bwana Yesu asante kwa kunipa haja za moyo wangu, kwa kuniponya, kwa kazi, kwa uzazi, kwa kuniponya kila maradhi mwilini.
And tell Jesus, thank you for giving me her desire, that you have healed me with employment and deliveries, and healing me every disease in my body.
Hebu kila mmoja nyoshe mikono tumshukuru Mungu wetu.
Every one of us to lift up your hand and thank our God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa missionary, ndani ya mwanzilishi wako, ndani ya mtumishi wako.
Asante.
Asante Baba, tunakushukuru kwa neno lako Baba, tangu Jumatano mpaka leo. Ni asante Baba, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza, Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante, tunakutukuza Baba, tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakutukuza Baba wa mbinguni. Ni asante, tunakushukuru Baba Mfalme wa mbingu na nchi. Asante kutimizia watu wako haja za mioyo yao. Naamini kule kusita na kule kuchukizwa umeponya vijana na wasichana na yule mzee na yule mama. Baba, umewapa kanisa lako kukufuata wewe kwa kupenda, kwa furaha, ili ishara zifuatane na wao, na ishara zitafuatana na wao, ishara nyingi nyingi za kupata haja za mioyo yao. Asante Baba kwa uzima kamili katika watu wako, kwa kuwapa kila mmoja haja ya moyo wake. Kila haja umeitimiza, maana umewapa kupenda. Asante kusamehe watu wako kule kuchukizwa, kusamehe watu wako kule kuchukizwa. Asante Baba, asante Baba kutimiza, kusamehe watu wako kule kukufuata wewe kwa kusita, kwa kuchukizwa, na umewapa Baba pendo la kukaza kukufuata wewe kwa kupenda, kwa furaha, ili wasitumikie adui shetani kwa njaa, kwa uchi, bali watumikie haki, amani, baraka, uzima. Sante Baba kwa kutumia mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Tunaamini Bwana Yesu, wewe uzima umetia ndani yake kamili. Asante, tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakutukuza Mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante kutimiza, ni asante Baba kutia furaha katika mioyo ya watu wako, kuponya kule kusita, kutopenda maishani mwao. Na ninaamini Baba utajidhihirisha maishani mwao na kuwatimizia haja za mioyo yao. Ni asante Bwana Yesu, ni asante mchungaji mwema kutimizia watu wako haja za mioyo yao kwa kuwaponya roho za kuchukizwa ambazo shetani alikuwa ametia ndani yao, kuwapa kukufuata wewe kwa imani, kwa furaha, kwa kupenda, na ishara zako zitaambatana na wao. Asante Baba, mimi nakushukuru kutenda, ninakushukuru Baba kutimiza, nakushukuru Baba kutenda. Asante kutimizia kila mmoja haja ya moyo wake. Nakushukuru Baba kutenda kwa kuwapa kupenda, furaha na kuponya kusita, kuchukizwa. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wetu. Amen.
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 Hallelujah.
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 Utoke hapa ukiamini ya kwamba shetani ameshindwa.
Come out of this place believing that the devil is defeated.
Amen.
Amen.
Na utaanza mwaka mpya wa baraka na amani tele.
And will begin the new year with abundance of blessing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana kile kizuizi kutopenda kimeondoka,
Because that hindrance, lack of love is removed.
na kila haja ya moyo iko njiani yaja.
And every desire is on the way coming.
Hallelujah.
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 Maana Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu ametimiza, ametimiza.
Because God of the founder in his servant, Emmanuel K. Mzungu, has fulfilled. He has fulfilled.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuanze kufuata upya kila ufanyalo.
So let us begin afresh. Whatever you do, you tell the devil you're a liar.
Mwambie pepo muongo anapokufikisha kusita, mwambie toka kwa mbele yangu.
You have made me to hesitate. Go out in the name of Jesus.
Nimetoa kwa Mungu na ni mapenzi yake.
You give to God, and it is his will.
Hata kama upungufu umekuja, kesho kutajaa.
Even if there is any deficiency, tomorrow shall have a Lord.
Ili mahali pajae mpaka papungue kwanza.
So that a place to be filled, there must be deficiency first.
Sasa ukiona upungufu maishani, pepo anakuambia mbona pamepungua?
So if you see any lacking in your life, any place that is lacking,
Mwambie ili pajae lazima papungue kwanza.
then you tell him for this place to be filled, it must have lack first.
Kwa hiyo vya kujaza viko njiani vyaje.
And then things to fill that place are on the way coming.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza mkutano wetu leo.
So, we have come to the end of our crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Tunashukuru kwa amani kuu, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
we are so grateful for the great peace by the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Tumuombee afya kamili, na tunaamini maombi haya yote Bwana amefanya jambo jipya hata kwake yeye.
Let us pray for his health completely. And we believe all these prayers. Yesterday, God did a new thing even to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na amani kamili imejazwa ndani mwake.
And complete peace is filled in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nyumba yake mwanzilishi, naamini amani imejazwa kamili ndani mwake.
And the house of the founder, we believe that complete peace is filled in that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza.
So, we have come to the end.
Tunashukuru kwa usalama mkubwa ambao tumekuwa nao.
We are so grateful for the great security that we have had.
Kweli mkutano wetu umekuwa wasisi wa hapa, lakini usalama huu tumekuwa nao ni kwa sababu ya maofisa wetu, ni kwa sababu ya gavana wetu.
Truly, our crusade has been for us who are here, but the security that we have had is because of our officers, is because of our governor.
Hatukuwaona walinzi, lakini wamekuwa humu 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 wakitembea Mariakani hii kutuchunga usiku kucha.
We never saw the security men, but they have been around here, walking around here, taking care of us day and night.
Tunashukuru kwa idara zote za security.
So we thank them for all departments of security.
Amen.
Amen.
Kwa Maofisa wetu, majirani zetu hapa, amen.
Our officers, our neighbors here, amen.
Usalama huo wote, tumekaa salama bila matisho, maana wao wamekesha macho wakati sisi tumelala.
All that security, we have dwelt here safely without any threats because they watch out when we are asleep.
Mungu awabariki, amen, na kuwapa haja za mioyo yao, amen.
May God bless them. Amen. And give them their heart desire. Amen.
Wao nao wamepata haja za mioyo yao,
They have also received their heart desire.
madaraka watakayo Mungu awape na wamewapa.
All the promotion they want, God has given them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaenda kufunga mkutano wetu.
So, we are closing this crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho, na mzee Charles atufungie kwa maombi ya shukurani nyingi
Let us all close our eyes. And Elder Charles to close a word of prayer and thanksgiving.
kote, vile Mungu alilinda makanisani kote, hatujasikia jambo la matisho.
Everywhere. The way God has secured all the churches, we haven't had any threat.
Amen.
Amen.
Mungu alinde vile amelinda Kenya yote na dunia nzima.
That God to continue the security, Kenya and the whole people of the whole country and the whole world.
Akumbuke hilo.
That he should remember that.
Karibu mzee wetu.
Welcome our elder.
Asante Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi Bwana katika mtumishi wako. Ni wewe Mwokozi ambaye Bwana tangu Jumatano, Mwokozi mwema Bwana umetulinda, Bwana umetuongoza, Bwana umetufunika na utukufu wako ewe Bwana. Mwokozi mwema Bwana, ni kwa ajili ya ulinzi wako Mwokozi mwema tumekuwa hapa tangu Jumatano Mfalme, hata leo Bwana ndio mwisho wa mkutano wetu. Bwana wa rehema, nakushukuru wewe Bwana, ninakutukuza Mfalme mwema, maana ni wewe wakupasa kupewa hiyo shukurani, maana ni wewe Bwana uliyetulinda, uliyetufunika na utukufu wako Bwana. Zaidi ya yote Mfalme mwema, ninakuomba Mfalme kwa ajili ya nyumba ya mwanzilishi wako Mwokozi mwema Bwana, ambaye Bwana wewe ulimsimamisha kwa ajili yetu wewe Bwana, tukapate mema, tukapate uzima, tukapate furaha, na ni wewe uliyetuona Bwana hatuna hiyo furaha Mfalme Bwana, ndiposa ukamtumia msaidizi wa mtumishi wako Bwana kututia hiyo furaha, kututia hiyo amani. Mwokozi mwema na sadiki Bwana, kila atakayeondoka mahala hapa Bwana atakuwa na furaha tele, atakuwa na shukrani tele, atakuwa na uzima tele, atakuwa na yote tele, maana Bwana yanatoka kwako. Zaidi ya yote Mfalme, ninakuomba Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana ulimsimamisha katikati yetu wewe Bwana, Mwokozi mwema Bwana, Mwokozi Yesu, nakuomba Mwokozi Yesu Bwana katuajalie Mwokozi mwema mtumishi wako, muongezee Bwana maisha marefu, muongezee Bwana siku nyingi za uzima na amani. Zaidi ya yote nakuomba hata Bwana yule msaidizi wa mtumishi wako Bwana kamjalie yeye pamoja na nyumba yake Bwana, kamulinde, kamfanikishe, kamfunike na mbawa zako Mfalme. Bwana wa rehema, tunakushukuru nikijua Bwana ni wewe Mwokozi uliyetulinda tangu kuanza mkutano hata leo Bwana ni siku ya kuyatawanya watu wako wewe Mwokozi. Bwana ninakuomba kawalinde wote Bwana, wakubwa kwa wadogo, wandugu kwa wadada, wazee kwa vijana, wote nawaweka mbele zako wewe Mungu. Kawalinde Bwana wote, kawafunike na utukufu wako, kawafunike mwana wa Mungu, maana Kristo hayo ndiyo mapenzi yako Bwana. Tumefungua ibada hii mikononi mwako hivi sasa Bwana, nairegesha mikononi mwako Bwana. Kawatawanye watu wako kwa amani, kawalinde kokote waendako, kawafunike na utukufu wako Mungu Baba wa rehema. Ninakuomba Mfalme, nikiwa na imani Mwokozi, wamesikia wewe Bwana, nawe Bwana utawafunika, utawalinda, utawapa Bwana pendo lililokuu mioyoni mwao Bwana, kokote waendako watu wako ewe Mfalme. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Jumapili natoa sadaka.
Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Tunamwimbia Bwana, tunamwimbia Yesu. Tunamwimbia Bwana, tunamwimbia Yesu.